Ama zamani jinsi vitu vilikuwa vinatumiwa kwenye posta office ilivyokuwa, jinsi watu walikuwa wanafahamu kwa kweli ni hivi. Kama mimi ni business person, nafanya biashara na nimekutumia vitu kwenye posta office ama kwenye nani njia ya nani ya ship, yani ya boat, ya cargo boat, naenda vinaenda vinafika kwenye nani ocean ya Dare ama ocean ya UK ama ya ile nchi nyingine ambazo imefanya kama hayo mambo, ama kwenye post office kama ni business, ndiyo na huyo mtu kama mwenye nimetumia anafanya biashara ya hiyo iko understandable, ya lazima nitoe ushuru wa hivyo vitu kama nimevinunua, kama ni milioni 2 ama kama ni 500,000 ama kama ni 600,000, 700,000, ya lazima nivilipie hiyo ushuru ya hiyo pesa. Kwa sababu gani? Yule mtu ataenda atavipeleka dukani, ataviuzisha, atahesabu nani, how can I say so you can understand me? Atahesabu gharama ya hiyo ushuru walioimchaji, atahesabu yenye alinunua hiyo mzigo, atahesabu pesa yenye atanani parce que faida yake, akisha atafanya calcul, akishafanya calcul baadaye atanani atakwambia price, ndiyo akisha calcule. Kwa hiyo akifanya price kama ni parce que kama amevilipia, mfano kama amevinunua 500,000 ama milioni 1, vikifika Dare ama UK ama wapi, atanani kama ni ushuru atatozwa hiyo 500,000, mambo kama hayo, according to what is being posted and it is true, atalipa hiyo hiyo. Akienda sokoni nguo ataweza kuiuzisha labda 200,000 ama hicho kitu anaweza kukiuzisha, ataweza kimoja kimoja, ama ataweza kukiuzisha 500,000, 600,000, example par example, mambo kama hayo, according na nini, na jinsi serikali imemchaji ile ushuru, according na jinsi alinunua ile nani mzigo yake na vitu vingine, mambo kama hayo. That is vyenye watu walikuwa wanafahamu kwa watu ambao wanafanya business and that is okay. Sipingi hiyo kitu, that's okay. Sawa, twende kwa watu wenye wako na family zao overseas Africa ama nchi zingine ama miji mingine, ndiyo, ama wenye walikuwa wanasaidia mayatima, wenye walikuwa wanasaidia masikini Afrika, watu wanakufa njaa, lakini wanawaonea huruma, wanawatumia chakula ama kapesa ka chakula, mambo kama hayo, kuwapa msaada, ama wanaenda wanunulia tumanguo, ama wanaenda wananunua Bible wanawapatia, mambo kama hayo, ili wamjue Mungu, as a gift. No matter ni shilingi ngapi vimewakosti, kama ni 500,000, milioni 1, milioni 2, 3, 4, 5, ni gift za familia, ni vyenye watoto watavaa, familia itavaa, itatumikisha, ni vyakula vyenye familia itakula, hawataenda kuviuzisha sokoni ase wapate hemo faida mara nini na nini. Kwa hiyo watu walikuwa wanavituma, watu wanaenda wenye wamevitumiwa wanaenda wanavichukua posta office, juu ni vya familia, hawalipi hiyo ushuru wala hawalipi pesa yoyote juu mwenye ametuma nani postage tayari amelipia postage, that's it. Kwa hiyo walikuwa wanaenda wanavimpatia na alikuwa hawezi kuvilipia, akienda kuvichukua. Ndivyo zamani ilivyokuwa, ndivyo last ilivyokuwa, lakini serikali hizo zimebadilisha zikafanya mambo kuwa more expensive, more mgumu, even more vigumu vigumu vigumu. Kwa hiyo that's why many people they say it, hawatarudi kutumia nani watu vitu. Kwa hiyo napenda niwape pole wa Afrika na family zingine zenye zina familia zao in the neighborhood country. Sabahani, mkiona watu wa nchi za nje ama labda watu familia zenu hazitumi vitu kwenye posta office, hawatumii msaada ama tuchakula hawatuwatumii, mambo kama hayo, ama labda Bible hawazitumi, for example hivyo, ama mambo mengine mema, mambo kama ama kama ni vyombo vya kanisa hawavitumi.
Kwa sababu hawavitumi. Msizani kwamba hao watu wamewakataa, msizani kwamba hao watu wamewatendea vibaya. Watu wa Kigoma wenye mlikuwa na nini, wananunua ndagaa wanazipeleka nchi za nje, watu life yenu inaenda na successful, watu wanaenda wanakula uto tundagaa migebuka, wanaenda wana feel happy, mambo kama hayo. Kwa hiyo msizani watu hawawashorei siku hizi, aseni kwa sababu gani? Msiwafiri vibaya. Jua ni kwa nini hawawashorei tena, jua ni kwa nini watu wamestop kuposti vitu kwenye post office anymore. Ni kwa sababu gani ya serikali hizo zenu za nani UK na Tanzania na nchi zingine ambazo za find more information, mtaweza kunani, mtaweza kufind more information mkauliza ili mkafahamu. Kwa hiyo njoo jinsi ilivyo, kwa sababu hakuna mtu mwenye iko na pesa ya kunani. Hesabu pesa ulioshonesha labda kanguo ni shilingi ngapi? Kama ni nguo tatu, nne, tano, ni shilingi ngapi umeshonesha? Hesabu na pesa yenye ulinunua zile nguo ni shilingi ngapi? Hesabu sasa pesa kama ni 200,000, 300,000, vyote vimekukosti 500,000 ama 300,000. Ndiyo. Hesabu sasa pesa ya ushuru yenye utatozwa ya hiyo mzigo 500,000 hiyo hiyo ulioinunua hivyo vitu. Kisha uhesabu pesa yenye ya postage tena. Una hiyo pesa yote, kama uko na unayo utaipatia hizo posta, sawa, feel free to post it. Kama hauko nayo, kama wewe ni masikini, then usiende ukajiumiza bure ukaposti vitu vyako ukaja ukaumia bure. Ndiyo. Ama una pesa ya kulipa nani, kama ni 500,000 ama 1,000,000 umenunua vile vitu, yule mtu kivimtumia akienda kuvipokea, una hiyo 500,000 nyingine ya kulipa tena, ya kulipa postage, na wakati umelipia mzigo kuposti, umenunua sasa, hesabu pesa ya kununua, hesabu sasa hiyo 500,000 nyingine yenye ama 1,000,000 yenye umenunua huo mzigo utakayopatia yule mtu ili aende kulipa ushuru huo, hiyo postage. Otherwise hawatampatia kama hataweza kulipa hiyo pesa. Sasa hiyo pesa yako yote uko nayo, nani wa kukufisha pesa zake bure hivyo? Nani wa ku, what is the answer? Kitu kinanunuliwa pesa kidogo, hata ama pesa mingi still, especially ukiwa na big family. Let me say uko na big family ya watoto ama ya watu, umeagiza mzigo mkubwa wa big family, will you be able to do it? I don't think so. Ni wanani wanaokubaliana na mimi? Ni wanani wanao agree with me what I'm saying? Like, I don't think so.